Na huku wengi wakiendelea kusononeka kufuatia nafasi za shule ya upili walizopata katika kaunti ya Nandi, msichana mmoja aliyepata alama 430 ana furaha ya shule aliyoitwa, lakini ukosefu wa karo unamnyima usingizi. Mwanahabari wetu Kadzo Gunga anatueleza kwa kina masaibu ya msichana huyo.
Katika kijiji cha Koria, eneo bunge la Mosop, kaunti ya Nandi, Jael Jepleting anachunga ng'ombe za jirani yao, angalau kuondoa mawazo ya iwapo atajiunga na shule ya Starehe aliyoitwa au la.
Hofu yangu kubwa ni karo kwa sababu wazazi wangu pengine hawataweza kulipa.
The marks was not just because of anything else, but because of the child was very hardworking. The child was struggling very much, and it is due to cooperation from the teachers, parents, and also the rest of the pupils that made that pupil to emerge to be the best in our school.
Msichana huyu mwenye umri wa miaka 14 alikuwa chanda chema katika kijiji hiki, kwani wenyeji hapa wanadai hakuna mwanafunzi aliyewahi kufikisha alama 430 kama Jael na kuibuka nambari 96 kote nchini. Lakini furaha yao inakatizwa na changamoto za wazazi wake kutoweza kutimiza ndoto ya Jael ya kujiunga na shule ya upili ya Starehe na kisha kutekeleza azma yake ya kuwa daktari mtaalamu wa ubongo maishani.
My dream is to become a neurosurgeon when I grow up, and that's the reason to why I worked hard.
Na changamoto ni kwamba msichana ameitwa Starehe Girls, na changamoto yenye tuko nayo ni school fees. Vile anasoma huwa mimi nauza makaa na kuni. Naomba director wa shule alafu nipeleke kuni ndio nimlipie yeye karo.
Kinachowakata maini sasa ni iwapo kazi ya babake ya kuuza makaa itaweza kukimu masomo ya mwanawe wa pili punde tu tarehe 13 au 17 za kuripoti shuleni mwaka huu itakapofika. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.